Ni Makambako, unafikiri wanatusubiri watu pambano la nani na nani?
La mimi na Nana.
Kwamba Nana apigane.
Amos Kaduma na Yona Kayuni. Watu wanatamani sana hilo pambano hapa mjini Makambako.
Ah, okay, ndio.
Ndivyo ambavyo Watanzania wanasubiri pambano la Twaha Kiduku na Hassan Mwakinyo. Sasa kuna jamaa moja anaitwa Adios Name.
Ndio.
Hiyo ni kama AK yake. Lakini mwenyewe anamuita Sadio Mane. Sadio Mane mmoja wa wachezaji ambao amfanya vitu vingi sana pale nchini kwao Senegal. Yaani inawezekana huyu pesa yake ya mpira wa miguu asilimia kubwa ameirudisha nyumbani.
Ndio. Nyumbani.
Kutokana na namna ambavyo maisha yapo pale nyumbani kwao Senegal, jenga shule, somesha watu, jenga sheri ili watu waenjoy.
Ndio.
Asa jamaa yeye anasema kwamba moja ya kitu ambacho anakikumbuka, anasema anakumbuka siku ya kwanza alipowasili pale nchini Ufaransa. Unajua wachezaji wengi wa nchini Senegali, moja ya maeneo ambayo wamezamia sana ni Ufaransa.
Ndio.
Kuna Wasenegali na Wakongo. Na Wakongo wale wengi sana wamevamia sana Ufaransa kwenye kutafutia tundu.
Ufaransa pale.
Asa na jamaa yetu kwenye kujitafuta alizamia pale Ufaransa.
Naam.
Anasema moja ya siku ambayo anaikumbuka ni siku ambayo anaenda kufanya majaribio kwenye klabu moja ya FC Metz. Anakwambia kwamba alipaswa kuanza mazoezi siku ile ile, lakini kocha aliniambia nibaki nyumbani na hata sikuwa na muda wa maongezi kwenye simu ya mkononi kumwambia mama yangu kwamba nimekwenda nchini Ufaransa.
Ndio.
Jamaa ni kwamba yupo Ufaransa lakini simu yenyewe haina hata muda wa maongezi kumwambia mamake bwana nipo huku. Siku inayofuata nilienda na marafiki zangu ambao tayari walikuwa ndani ya klabu ya Metz kununua kadi na kumpigia simu mama yangu na kumwambia, haro mama, nipo Ufaransa. Mama yake akamjibu kwamba nini Ufaransa gani? Nikasema Ufaransa Ulaya. Akajibu, unamaanisha Ulaya gani? Unaishi Senegal, unapaswa kuwa na mjomba wako. Nikasema ndio, lakini sasa nipo barani Ulaya nchini Ufaransa.
Ufaransa.
Anasema kwamba mamake alishangaa sana hadi siku, yani akawa anapiga simu kila siku kumsalimu na kumuuliza kama ni kweli. Yani mama aamini kwamba kijana, kwa maisha ambayo tupo nayo hapa umeendaje Ufaransa? Simu zikawa nyingi. Kama ambavyo kuna mtu anaweza kuwa anamtafuta Brown afu yupo busy.
Kumbe yuko Mpanga Kipengele.
Sasa siku ambayo mamake alikuja kuamini ni siku ambayo alimuona Mwamba kwenye TV live kabisa.
Live kabisa.
Akamwambia, bwana, nimekuona. Pale ndipo mamake akajua kwamba kumbe ndoto ya mwanetu Sadio Mane Adios Name imefanikiwa. Sadio Mane anavaa jezi nambari 10 mgongoni, zimebaki siku 10 kuelekea fainali za michuano ya tofauti barani Afrika kwa mwaka 2023, yani Januari 13 pale nchini Ivory Coast shughuli zinaanza, na wanetu Senegal ndo mabingwa watetezi na Sadio Mane ndiye nahodha wa timu ya taifa ya Senegal.
Na hivi timu yetu ya taifa pia ipo kwenye mchuano.
Na saizi ipo pale nchini Misri Cairo kwenye kambi ya siku kama 8 hadi kufika tarehe 8 hivi. Baada ya hapo ataondoka kuelekea pale nchini Ivory Coast, na tupo kundi F na miamba mbalimbali wakiwepo wa Morocco na ndugu zetu wa Zambia.
Tutegemee nini?
Safari inabidi tukafute uteja. Unajua sisi tumeshiriki AFCON mara mbili. Katika hizo mara mbili hatujawahi kushinda mchezo wote.
Aha. Okay, sawa sawa.
Saizi tutashinda kweli?
Saizi wale wana pale. Asema kwenye mpira wa miguu chochote kinawezekana.
Eti.
Unajua ile kundi tuna Morocco ambaye saizi Kiafrika ndo namba 1. Tuna DR Congo, tuna Zambia ya kina Clatous Chota Chama. Baadaye Chimboni.
Ndio.
Kuna jamaa wanauliza mbona jana walikuwa wanasikiza chimbo afu hawakulisikia?
Alikuwa anasikiliza chimbo afu hakulisikia.
Akasema mbona leo umefanya muda mchache, kulikuwa kuna shida gani?
Kumbe majibu yake ni rahisi sana.
Alichelewa.
Kwamba sasa hivi tunacheza kwenye zoni ya mpinzani 101.3 pale. Sasa hivi bwana chimbo linaanza saa 3. Kibe anasikika pale akiwa na timu yake Zawia Haji, Ibrahim Mabena, Libonge, Shalom Lazaro.
Shalom Lazaro.
Usiongeze maneno kwenye kazia, utaleta mauzauza na mazongezonge. Kumbuka kwamba umesema ukimya.
Pale Njombe sasa hivi tunasikika pale. Watumie ujumbe watu watatu Njombe.
Njombe. Njombe pale. In short mimi Njombe naeleweka si yani. Asa pale Chimboni tutaangaza kuhusiana na timu yetu ya taifa ya Tanzania ambayo ipo kambini.
Ndio.
Lakini leo hii ni dabi ya Kariakoo kwa upande wa wanawake kwenye ligi ya soka ya wanawake leo hii pale Azam Complex ni Simba Queens na Yanga Princess.
Ndio.
Lakini pia Mapinduzi Cup jana Yanga mpata ushindi, lakini leo hii klabu ya Simba wanahitaji ushindi mbele ya Singida ili kwenda kuna kutoa robo finali. Lakini wanaitwa Azam FC nao jana wamekata tiketi kwenda kuna kutoa robo finali. Mambo ya usajili ni mengi, tetesi ni nyingi, na kunako medani za kimataifa pia ligi mbalimbali zinaendelea, lakini kubwa zaidi Jadon Sancho anahitaji kurejea ndani ya klabu ya Borussia Dortmund.
Ebane.
Unajua
Sancho Sasa hivi yuko Manchester United. Okay.
Amepoteza hadi akaunti yake ya Instagram kama ambavyo Karim Benzema Ustazi alifanya baada ya kupigwa chuma zile na wale wanetu Al Nassr. Amemwambia pia anataka kuondoka kwenye hiyo timu kama hawatafanya usajili.
Aje Simba.
Ni namna gani unaweza uka